Eh,
Hizi ni mpya sasa,
eh,
nimezitafuta sana. Unajua nimeshinda nahangaika,
eh,
kumbe ndo maana watangazi wana kiboko kimoja kinatisha tena Ukraine nzima, mpaka hawa kuamua kutangaza kwamba wanaenda kufundisha wanajeshi 15,000
eh, eh, eh,
hawa tayari ambao wamejiunga Urusi wa uhakika. Na ni mkuu wa majeshi wa Urusi na yeye alikuwa kwenye mkutano leo ameidhinisha, ametamka kwamba ambao wako tayari ni 400,000, lakini wa uhakika zaidi ambao wameshaanza mafunzo ni 200,000,
mhm, mm, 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 mhm, ah,
na vikosi vyetu vinaendelea na mapambano dhidi ya mapambano, halafu wameamua kutumia silaha nzito.
eh, mhm,
Halafu Ramzan Kadyrov
eh,
amesema badala ya watoto, badala ana watoto 12, sita wa kiume, sita wa kike.
mhm, eh,
Kwa hiyo amewaonyesha hapo watoto wake wanaingia front na wao anapeleka watatu wanaenda kupambana, wenye miaka 18, 16 na wa 14, 17, 16 na wa 14.
kwenda kupambana. Mhm, mm, mm, du, eh,
Basi nimeona mambo mengi hapa, nimeyafuatilia,
eh,
yani sijui ni kuadisieje. Nimeona na kiboko kimoja, kuna silaha fulani walikuwa wanazipitisha wapi, chini ya nani treni
mm, mm, mm. Zile njia za chini. Mm,
kuna wamezipiga, wamezitandika, wamebomoa na treni.
mm,
Wa magharibi wapo wanalia,
mm.
yani wapo wanalia, wanalia vya kutosha. Halafu imeonekana sasa wao wameanza kupiga kelele, wanasema eti ameanza kutumia silaha za mionzi za sumu.
Mhm. Hiyo ni propaganda kumtengenezea ili ulimwengu umchukie.
Aha, ehe.
Ehe.
Sasa huyu nani Igor Konashenkov si ndio mkuu wa majeshi,
Eh, eh.
akasema kwa sasa hawa tulikuwa tunataniana nao, wala tujatangaza vita kamili.
Mhm. Eh, maana wao wanaita hiyo ni operation ndogo tu.
Akasema sasa hatuna muda mrefu tunaingia kwenye vita kamili na magharibi, dhidi ya magharibi, kwa sababu wamesema wanaenda kufundisha wanajeshi 1,000, 15,000.
Mhm. Eh, eh. Mhm.
Akasema hawafundishwi, ila sema ni propaganda, ni vibaraka wao.
Mm. Mm. Mm.
Na tangia tunagombana sisi, tuna operation hii tunayoifanya ni operation ya wa magharibi na NATO.
Mhm. Ndio.
Sasa dunia tunataka tuitangazie kila kitu kimepita. Akasema ngoja tutengeneze sheria yetu iishe kufika tarehe 10.
Mhm.
Wakasema dunia tunaitangazia moja kwa moja kwamba tunaingia vitani mwezi huu, ila kwa leo hawatotaja tarehe.
Mm.
Halafu Ramzan Kadyrov vijana amesema ndio watakaoongoza, ameteua vijana wake wengine wameenda front.
Mm.
Akasema hawa ni wanangu, akasema katika watoto 12 wanatangulia hawa, nitabakiza sita wa kike, watatu wa kiume, wana mafunzo mazuri, hatutaki ukibaraka tena.
Mm. Ehe. Ndio. Eh.
Kumbe miji yote wakataja miji ambao yani imeshapigwa, mimi sema sijui vizuri.
Eh. Eh. Mhm.
Sasa wapo wanapiga kelele, wanasema eti wamepiga watoto, sijui wameua watoto kuanzia tarehe 3, yani tarehe 3 jana, kuanzia tarehe 2 na tarehe 3 na tarehe 4, eti watoto wanafikia 12,000 wametaja waliokufa eti mji gani sijui wamekufa watoto wangapi, mji gani sijui watoto wangapi, mji gani watoto wangapi.
Eh. Mm. Waliokufa. Mm.
Lakini na mimi nilikuwa nashangaa kitu kimoja pale walipopata Limani wametangaza vya kutosha, lakini tangi hapo sasa hivi hawatangazi.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Je, kwa nini?
Mhm.
Nikakaa nikaumiza kichwa, nikasema ngoja nianze kuwatafuta.
Mm. Mm.
Nikaipata hiyo, nikawapata na Ramzan Kadyrov. Ramzan Kadyrov akasema Ninawahakikishia wiki hii na wiki ijayo mji wa Lima nitakuwa nao.
Mm. Mhm. Na yule bwana hatanii, kwa sababu hata walipochukua nini Ukraine alipogomboa hiyo Kharkiv, unajua yeye ndo ameenda kuirudisha tena, alafu na hicho tulichokuwa tunaongea mchana kuwa analia, yani kinachomliza ni analia kwa sababu anasema "Ah, huyu jamaa amefanya uzembe, huyo kamanda huyo aliyekuwa anaongoza kikosi hapo Limana."
Sawa sawa sawa.
Sasa huyo jamaa nini hafanyi mchezo
Huyu au viongozi mimi ndio nao wataka.
kabisa, yani Kadyrov ni
Yani mtu kweli umeshajishindia, umepata sehemu zako za muhimu, alafu amesema hamna vya 50% wala 50.
ehe, mhm,
Akasema Kivu wanadanganya, hawana 50%.
eh, eh,
Akasema ni viasilimia vichache, ila vyombo vyao vinazidi kuwatetea wao kama wao.
ndiyo,
Alafu akasema hii nairudisha na anasema mimi nawatangazieni.
mhm, eh,
Akasema uone walivyo wajinga, wanapambana na mimi eti wanatuwekea vikwazo, eti unaiwekea familia yangu vikwazo.
eh, mhm,
Akasema kwani Ulaya kuna nini?
ndiyo,
Sema Ulaya wana shida, kwetu hamna shida, tuna kila kitu.
ndiyo,
Sema mimi nawashangaa watu wanaojikomakoma kwenda Ulaya.
Ulaya, eh,
Basi nikapata mengi mno, ni tafuta tafuta,
eh, eh,
nikaona hapana, ngoja nirudi nijiridhishe.
mhm,
Nikarudi nikatafuta mkutano wao,
mm, mm,
nikauangalia, wakaidhinisha, wakamaliza mikoa yote, kila kitu.
mm, ndiyo, ehe,
Bwana akatia sahihi na bwana akasema kabisa, kumbe vile vifaa, akasema tayari tumeshapeleka manani ya kulinda yale majimbo yetu.
mhm,
Sema tumepeleka silaha nzito za kulinda majimbo yetu.
eh, ehe,
Mtu yoyote yule atakayegusa lile jimbo lolote lile, ina maana atakuwa tayari ameshambulia Urusi au atakuwa ameshambulia Crimea.
mm, mm, ndiyo,
Sema kuanzia sasa hivi wanatakiwa watambue kwamba hayo majimbo ni Urusi.
mhm,
Sema tayari tumepeleka silaha za kulinda pale, huyo Igor Konashenkov.
mm, mm, mm,
Basi nimedownload,
mm,
nimemtumia Shio.
eh, eh,
Nimemtumia. Unajua Shio bwana aliniogopesha bana, sema Urusi imepata kichapo mpaka watu tumekosa hata hamu ya kula.
ah,
Sawa, hata kama tumepigwa usiongee kwa kutisha watu, hata wafasi tunaumia. Unaona, wao wanatetea vyombo vyao.
eh, tena vya kwao ni vya uongo kweli.
Sawa, tumepigwa, sema na sisi na wewe sema bwana imechezea kidogo. Sasa ukisema Urusi imechezea kipigo cha mbwakoko kweli, yani hapo na mimi nakuwa nasikia, yani najisikia vibaya.
Eh, ni kweli lakini
We sema bwana tumesogezwa otherwise nyuma kidogo, usitukatishe tamaa. Sasa ukisema tumechapwa hapo, watu wengine tuna mioyo mifupi na tuna hasira, tunatamani tufike Urusi watu wengine umeona?
eh, yeah.
Ngoja sasa hapa, ngoja nimalize nifike msikitini kwanza, baadaye nitakucheki.
Mhm. Mhm. Na sawa sawa.
Yani ya Ramzan Kadyrov ndio imenifurahisha.
Eh, yule hatanii.
Alafu watoto wake anawafundisha yeye mwenyewe bwana, kawafundisha yeye mwenyewe.
Eh, eh. Ndiyo.
Na Igor Konashenkov na mimi nimemfurahia.
Eh.
Amekataa, amesema NATO magharibi sijui akina nani ya Marekani, akasema hawawezi, akasema hawawezi, yani hawawezi kabisa.
Mm. Eh.
Unaona, asema sasa hivi tunapambana na dunia, ni kama tunapambana na dunia.
Eh.
Akasema tujiulize vikwazo ambao wameweka, kama mngekuwa wamewekea nchi nyingine zisingekuwa zimeishaisha duniani, zimefutika.
Mhm. Mm. Eh, kabisa zingekuwa zimeshafutika na hiyo nchi wangekuwa walishaivamia.
Sema wameweka vikwazo vina Akasema nchi ingekuwa imeshavamiwa.
Eh. Eh.
Sema sasa kama kuna mwanaume asubutu, sema Marekani si ndio kidume, asubutu, asubutu.
Mhm. Eh. Ndiyo.
Unajua akasemaje? Akasema masuala ya NATO ni ushoga.
Eh. Eh, eh, kabisa.
Unaona, akasema bado nasisitiza, nasema masuala ya NATO ni ushoga.
Mhm.
Unaona, Jamaa alikuwa na hasira, walikuwepo majenerali wengi pale wenye vyeo vyeo pale. Asema hawa tutapambana nao na tutawashinda tu. Akasema nina imani, sema hata hiyo miaka 20 tutawashinda. Sasa nikajiuliza, sisi tunataka ushindi wa haraka sana, nyinyi mnatupangia miaka 20.
Wale wao kama tulivyosema mwanzo ni watu huwa wanapigana vita vya muda mrefu sana.
Eti
sana sana, yani miaka kuanzia 5, 10, 20, yani ni watu wanapenda
kilichonichekesha kama Ramzan Kadyrov amesema na kuhakikishieni miezi miwili inayokuja hii, akasema Ulaya Magharibi, akasema viongozi watakuwa wanang'atuka madarakani wao wenyewe bila kushinikizwa na mtu yoyote. Sasa nikajiuliza anajiamini vipi? Alafu akasema Ukraine askari yoyote hata kama atakuwa mamluki hatokanyaga kule ndani ya miezi miwili hii tunayoanza. Sema wa 10 na wa 11 kufikia wa 12. Akasema vita itakuwa imewashinda wao wenyewe.
Ndio, ndio. Ndio.
Ngoja basi kwanza mwalimu wangu nikapumzishe kichwa hapo afadhali kidogo.
Sawa sawa.
Yaani nimekuwa na amani.
Na nimeona mwanadiplomasia wa Ukraine alikuwa na mkashifu Elon Musk kwa kile alichokiongea.
sawa Amemkashifu?
Amemkashifu. Hizo habari ziko zinatembea. Sasa nikasema sawa, nyinyi endeleeni kwa sababu wana nini habari za uongo. Juzi nilikuwa naangalia CNN.
Sawa.
Hii CNN juzi nilikuwa naangalia wakati ule Putin anapokea yale majimbo manne.
Sawa.
Sasa CNN walivyoiweka, wameiweka kana kwamba yale majimbo yamelazimishwa kwenda upande wa nini? Upande wa Urusi.
Sawa.
Na wanachukua picha ya mtu zile video mle ndani unakuta kuna mtu mwingine amekaa hivi anasikiliza, yani hatabasamu. Basi ndo wanamtumia huyo, sasa mnaona kama huyu hapendi hiki kinachoendelea. Sasa nasema yani ndo kile tunachosemaga Urusi ameshinda vita kwenye uwanja wa vita, NATO na washirika wao nao mashoga wao wameshinda kwenye uwanja wa propaganda.
Lakini nina imani kwa uwezo wa Mungu tutawashinda.
Kabisa, kabisa.
Yaani tutawashinda. Sasa mimi si nimekupa hiyo habari ya Elon Musk. Umekubali au?
Kabisa.
Wewe mwenyewe umeshaanza kuona. Elon Musk ameongea mambo mengi mno. Sema mimi sikupenda kufuatilia. Nilikuwa nadadafua naangalia ya maana maana. Amefikia hatua ya kusema Urusi na mimi huwa nawasikiliza nyinyi, haijawaiga kushindwa.
Ndio.
Akasema sasa hapa tulipoelekea, akasema nyinyi kama nyinyi mnakiri kwamba Urusi ilikuwa inatumia silaha za zamani. Urusi ina silaha mpya ambazo hazipo duniani.
Ndio.
Tofauti na Urusi. Sasa akiamua kutumia hizo silaha nyinyi itakuwaje? Aha, alafu akaambia kitu kimoja. Mkae meza moja na Papa juzi alinani, mimi Papa namuita mnafiki kwa sababu Papa aliitwa mara mbili. Alafu mara ya tatu Putin akamfuata akamwambia hawa NATO wananikaribia, mimi sitaki.
Ni kweli.
Wasivunje mkataba wa Minsk. Lakini wamefikia hatua ya kubanwa. Ndo hapo anasema jamani, tunakoelekea sio kuzuri.
Ndio.
Sasa huyu tunaoitaga unafiki ni kama huyu aliyetuuza. Walikuwa wamemweka kwenye kikosi cha Wagner, Ramzan Kadyrov akasema hapana, huyu ninamtaka kwenye kikosi changu.
Ndio. Ndio.
Na ndo amemrudisha Alimani huko huko. Sema wewe unaweza ukachaguliwa kwenda vitani, ukarudi nyuma kilomita 100, ukaacha askari wako kilomita 100 mbele. Hivi kweli morali ya kupambana wataitoa wapi? Na wataamrishwa na nani?
Ndio.
Kadyrov amelia sana. Kufikia hatua ya kuchukua wale vijana. Sasa hivi wapo wanapiga kelele eti wameuawa sijui watoto 10,000 na ngapi, wananyofoa nyofoa, sema acha wauawe.
Ndio.
Maana vita wakati operation inaanza waliambiwa hata na Watanzania walitoka. Sasa ina maana wale wanaokubali kukaa mle kwamba hawana sehemu ya kwenda, mmeshatangaziwa, mmerushiwa mapeperushi. Sawa, nenda Luhansk, nenda Donetsk, kwenye majimbo ambayo hayatoshambuliwa.
Ndio.
Unaona?
Sasa ukikaa huko acha wakupige, ina maana na wewe ni mwasi.
Ehe, Ndio.
Umeona, sisi hatutaki, lakini bado swala la kujiunga NATO halitowezekana. Unajua litashindikanaje? Hilo unaona hata huyu nani mkuu wa NATO bado anasisitiza, anasema mpaka wanachama 30 wakubali wajiridhishe. Sasa wanajiuliza kitu kimoja, wao ndo wanaotoa silaha, ndo wanaopambana. Sasa wakimuunga NATO moja kwa moja tayari wameingia vitani. Alafu kilichoogopesha hizi nchi ambazo zimeandika barua wakawatumia Irani, China, Belarusi, nchi zinafika kama 8 kama umeziona.
Ndio. Ndio.
Tena na kuzidi. Umeshaiona hiyo barua?
Hapana.
Aha, hujaiona?
Ah.
Imetuma barua, imewatumia hao. Ikasema haya mambo miaachi, imelalamika sana na wameongea mambo mengi mno. Wakasema nyinyi magharibi ndio mnavuruga dunia. Yani nchi zenye nguvu na China ikiwemo. Hapo ndo huyu Jens Stoltenberg, huyu mkuu wa NATO, akasema hii bado sijui mpaka wanachama 30 wajiridhishe.
Ndio.
Sasa imeonekana hapa wakiamua kwa maneno yao walioyatamka kwamba akitumia nyuklia na wao wanaweza kujibu vyovyote vile, na wao wakawaandikia wakawatumia barua hii. Sasa wakaona kwamba hapa inaweza ikatokea vita moja mbaya inatisha. Ndio maana hata vikao walivyokaa leo hawakuvipatia mwafaka, vikwazo vimeshindikana, wakuongeza vikwazo. Hakuna kikwazo kilichoongezeka, labda amesema kwamba tuishie hapo, tuweke kikomo cha nani cha mafuta tu basi.
Ndio.
Ndio walipoishia hapo. Unaona sasa hapo wanaelekea kushindwa Na mtaalamu mnavyokuwa na nyie, mimi nawasikiliza.
Kabisa.
Ukisikia kitu kinachoitwa the winter is coming, tayari tayari.
Na sasa hivi wasema the winter is around the corner.
Sawa. Sasa mtaalamu wangu baadaye kidogo kwanza.
Aya.
Tukamwombe Mungu, tumuombe na Vladimir Putin.
Kwa kweli msiache kumuombea.
Huyo lazima tumuombee. Mtu asiyependa ushoga.
Kwa sababu pia wasema Urusi ikianguka Afrika haiko salama.
Haiko salama kweli, haiko salama, haiko salama. Wewe unawaona sisi tuna mafuta hapa, hawataki tuwe na mafuta. Kweli hao ni binadamu.
Hapo sasa.
Lakini tangia hapo Mungu ndiye anayejua. Ngoja tumuombee tu na atashinda.
Sawa, nakushukuru sana ndugu yangu.
Hamna shida mwalimu wangu.
Haya.